Uelewe ya kwamba una milele uzidio kuwa mwingi sana. Lakini mchungaji, hapo nimeona neno lakini kwenye hilo andiko hapo, mchungaji, mbona neno lakini limetajwa? Hiyo ni tafsiri ya neno Allah ambalo kwa lugha ya Kigiriki Allah inamaanisha vinginevyo, kwa upande mwingine. Kama neno Allah tungelitumia katika sentensi yetu pale juu, japo kuna wakati linamaanisha lakini, haina maana ya kwamba neno lakini haliwezi kutumika kwenye sentensi kabisa. Lakini inaweza ikatumika kwa wakati wake, sio wakati tukielezea shida zetu. Hapa neno Allah tungeweza kulitumia vizuri kwa namna hii. Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, kwa upande mwingine utu wetu wa ndani unafanywa upya. Rafiki yangu, acha mapambano yako yawe kichocheo cha kufanywa upya na kuongezewa uimara kila siku. Nina habari njema kwako. Hata kama shida zimekuponda kwa namna gani, Mungu yuko pamoja nawe. Hawezi kukuacha shida zikumalize. Hawezi kuacha huo ugonjwa upoteze ndoto ambazo Mungu alikusudia wewe ukazitimize hapa duniani. Hawezi kuacha hiyo changamoto ya wewe kufukuzwa kazi ikawa ni kubwa kiasi kwamba huwezi kutimiza kusudio lako. Mungu ana njia maelfu za kukusaidia. Kuanzia leo, kabili changamoto zote na imani ya Yesu ndani yako. Jua ya kwamba Mungu yuko upande wako. Sasa tunakwenda kuomba pamoja popote ulipo. Tunapoingia kwenye maombi sasa, mpelekee Mungu changamoto zako na kushukuru, na kushukuru. Haja zako zijulikane na Bwana.